Kumbusha tena kuhusu madhara ya dawa za kulevya. Si nilikwambia uandike hotuba, si ndio? Tulijadiliana jana kuhusu namna ya kuandika hotuba. Kwa hivyo kwanza nilikwambia nimeongezea hoja zaidi. Kuna madhara ya kiafya. Kwanza kuna madhara ya kiafya ya dawa za kulevya. Na hapa katika madhara ya kiafya kuna madhara tatu. Kuna madhara ya kimwili, kuna madhara ya kiakili na kuna madhara ya kinga ya mwili. Katika madhara ya kiafya, madhara ya kimwili, dawa za kulevya huharibu viungo vya mwili. Kwa hivyo inaweza kuharibu moyo, yanaweza kuharibu mapafu. Na vile vile kuna baadhi ambayo yanasababisha magonjwa ya moyo au kiharusi kama heroini. Pia katika madhara ya kiafya ya dawa za kulevya, yale madhara ya akili yanasababisha wasiwasi. Ukiangalia dawa za kulevya zinasababisha wasiwasi, matatizo ya kukumbuka, yaani una ile hali ya kuchanganyikiwa. Na pia ukitumia yale madawa ya kulevya kwa muda mrefu, magonjwa ya akili yanadumu, unakuwa umechanganyikiwa wakati wote. Katika madhara ya afya kuna kuzorota kwa kinga za mwili. Yaani inasababisha mwili wako kutoweza kupambana na magonjwa. Hivyo unapata unaweza kuathirika kwa urahisi au unaweza kuambukizwa magonjwa kama vile ukimwi au hepatitis haraka sana. Pili ni madhara ya kijamii. Dawa za kulevya, madhara ya kijamii. Kwanza yanasababisha kuvunjika kwa mahusiano ya kifamilia. Au unaweza kuvunjana na wale ambao ni rafiki, marafiki. Katika madhara ya kijamii pia madawa ya kulevya husababisha uhalifu. Kwa hivyo kama vile ulisema jana, unaweza kujihusisha katika wizi au biashara haramu ili uweze kupata zile pesa za kununua dawa za kulevya. Tatu, kuna madhara ya kiuchumi. Kwanza kuna gharama za matibabu. Ukiangalia gharama za matibabu wakati mwingi, iwapo wewe umekumbwa na lile tatizo la dawa za kulevya, unakuwa mzigo kwa familia. Ukiangalia sehemu nyingi za ambao wanatoa huduma kwa wale ambao wanataka kusababisha mtu kuacha kutumia zile dawa za kulevya, zinalipwa bei ghali, si ndio? Bei za juu. Kwa hivyo inakuja mara nyingi inaangukia mzigo huu unaangukia familia. Pia madhara mengine ya kiuchumi ni kupoteza kazi au unapoteza ajira. Wakati mwingi unapoteza ajira kwa sababu unakosa kuhudhuria kazi. Au iwapo unahudhuria kazi, haufanyi kazi yako, unatoa kazi duni, si ndio? Haufanyi kazi inavyotakikana. Nne, kuna madhara ya kisheria. Wakati mwingi kuna baadhi ambao wanatumia dawa za kulevya ambazo ni marufuku, si ndio? Ni marufuku. Kwa hivyo wanaweza watumiaji hawa au wale ambao wanauza wote, wewe unatumia, wewe unatumia, unauza, unakamatwa na kuwekwa wapi? Gerezani, kutiwa gerezani. Pia madhara mengine ya kisheria ni kuwa iwapo unakamatwa kule gerezani kwa sababu ya matumizi ya nini? Matumizi ya dawa za kulevya. Jambo hili linaweza kuharibu mambo mengi katika maisha yako. Linaweza kufanya wewe usiajiriwe mahali pengine, usipate ajira, si ndio? Si kuna rekodi? Kuna rekodi zile za uhalifu. Kwa hivyo unaweza kukosa fursa ya kupata ajira au fursa ya kupata elimu ya juu. Na tano, kuna madhara kwa jamii, unakuwa madhara kwa jamii. Kwanza ni uharibifu wa mazingira. Kilimo cha mimea ambayo inatoa dawa za kulevya kama bangi huharibu ardhi, inaharibu ardhi.
Na ile koka ya cocaine inaharibu ardhi, kwa hivyo inaharibu mazingira, ile mimea ya dawa hizi za kulevya. Alafu wale ambao wakati watumizi wa dawa za kulevya wanakuwa mzigo kwa jamii, wanakuwa mzigo hata kwa huduma ambazo zinatolewa kwa jamii. Kwa sababu wanaongezea haja yao ya kutaka kutibiwa, kwa hivyo huduma za afya wanakuwa mzigo kwa huduma za afya, si ndio? Wanakuwa ni mzigo kwa usalama, kwa sababu lazima wakamatwe, si ndio? Waangaliwe wako wapi, tuangalie ni kina nani wanauza hizi dawa za kulevya. Kwa hivyo wanakuwa ni mzigo kwa huduma za jamii kama vile huduma za afya, kwa sababu lazima watibiwe. Wanakuwa kila wakati huyu mtu ajiangalie vizuri, labda ameanguka kama amelewa, labda alikuwa anapeleka pikipiki ameanguka, si ndio? Labda amesababisha nini? Ajali. Analeta mzigo kwa huduma za afya au usalama, na anaathiri maendeleo ya jamii. Kwa nini? Kwa jumla.